Bana, hilo ndo vibe la Mandakiwe. E bana, kiukweli tumeona namna ambavyo Harmonize ameweza kushow love mwenyewe mwenyewe kwenye ngoma yake hashtag, kama ambavyo tunajua kabisa kwamba sasa hivi ndiyo story ya town, yani habari ya mjini. E bana, kiukweli ni kwamba tu wana wamefunguka kuhusiana na mwonekano wa Harmonize katika hiyo clip ya video ambako alikuwa anacheza basi ngoma yake ambayo sasa hivi inasumbua na inafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. E bana, wewe mwenyewe unaweza kufunguka tu ukasema unauonaje mwonekano wa Harmonize body, ambako watu wengi sana ambao wameanza kuzungumza kuhusiana na mwili wake, lakini pia watu wamekuwa wakijaji sana, wamejaji sana, wamezungumza mwonekano wake kiuhalisia. E bana, kama tunavyofahamu namna ambavyo sasa hivi Mandakiwe ndio moja kati ya ngoma ambayo inasumbua sana kwa upande wa mapiano na kwa upande wa ngoma za mapiano ambazo zimetoka hivi karibuni, lakini pia zimetolewa na wanamuziki ama wasanii wanaopatikana kwenye nchi yetu ya Kitanzania ni kibongobongo. Maswali yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, yamekuwa mengi sana mpaka ile tunasema aisee, kwa nini? Unaona Harmonize ni moja kati ya msanii ambaye watu wengi wanasema ya kwamba kwa tafsiri ya baadaye anaweza akaupeleka mziki wa Bongo Flava kwa upande mwingine, yani akauwakilisha kivingine. Tunajua kabisa kwamba Bongo Flava tayari ilishapelekwa international na ndio maana inajulikana na ndio maana wasanii wetu wanakuwa nominated kwenye tuzo mbalimbali kubwa kubwa kwa sababu ya hayo ambayo tunayaona sasa hivi. Watu we know ni kwamba moja kati ya ngoma ambayo imeweza kufanya vizuri na bado inaendelea kufanya vizuri kwenye upande wa mapiano ni ile ngoma ya hashtag Mapopo ya Damian Soul, unaona. Sasa watu wakawa wanasema kwamba maybe inawezekana Harmonize naye akaja kuitengeneza rekodi yake ama akavunja kabisa ile iliyopo ya hashtag kina Damian Soul kwenye ile ngoma ya hashtag Mapopo. Sisi tunasubiri tuone mengi kwa sababu industry imejaa vitu vingi na sisi tunatamani tuone mengi zaidi katika industry na kwenye sanaa yetu. E bana, watu wanaoponda mwili wa Harmonize e bana wamezungumza sana. By the way, si tunajua kabisa ya kwamba ame relax maybe kajiachia kidogo, lakini ndio hivyo ambavyo mimi nikaona isiwe kesi kwa sababu ndio story iliyoko mjini, alafu ndio gumzo sasa hivi. Nikaona na mimi nifunguke nikudondoshie hiyo story, nikueleze ni kwa namna gani ambavyo sasa hivi Harmonize amezidi kuwa homa, unaona Amezidi kuwa homa, lakini pia ni moja kati ya msanii ambaye kwa siku za usoni watu wanasema kwamba atampa headache sana Diamond Platnumz kwa hivi ambavyo hamwachi apumue. Tuliona Harmonize hii Mandakiwe alikuwa ameiweka, alikuwa ametolea tu ile vionjo vionjo, unaona. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuweza kuachia na ile hiyo ya kwake ambayo sasa hivi nayo sio mbaya, inafanya vizuri kiukweli, kiuhalisia, so naye akaona atoe hii, ndio tukaona jinsi ambavyo sasa hivi imekuwa the hit song. E bana, mimi nimekueleza mambo mengi sana, lakini kati ya hayo mengi ni muonekano wa Harmonize ndio umenifanya mimi nisogee na nikudondoshie hii story ambako ametoa shavu, lakini watu mbalimbali wamempongeza akiwepo wasanii mbalimbali. Kuna kina Ray C, kuna Young Skulls, kuna wasanii kibao tu na watu maarufu maarufu ambao wameweza kumpongeza na wameweza kusema kabisa kwamba sometimes inabidi ukubali bana kile kitu umekifanya, ukubali na wewe ukipe kipaumbele, alafu watu wengine wanakufuata hapo nyuma, kama hivyo ambavyo tumeona watu wengi sana wameanza kuvibe nalo weekend, na ana makusudi huyu kwa sababu amegusa jamii ya wale ambao wanapenda kupari, basi akaamua alitoe tena weekend, ndio balana nusu. Mimi ni tena wako Aniana, hakikisha una subscribe channel yetu YouTube, lakini pia unatana notification hii hapa inakusaidia sana wewe kuendelea kuhabarika na sisi. Bye bye.